Majina naitwa Anthony Emmanuel, nafanya kazi na World Vision, ni mratibu. Kwenye maonesho haya tumewaleta wana vikundi wawakilishi 58. Kati ya hao wanawake ni 37, wanaume ni 21. Kwa hao wote wana vikundi wana mazao tofauti tofauti ya mifugo na kilimo. Kwenye mifugo tuna samaki pamoja na maziwa. Kwenye mazao mengine ya kilimo tuna mafuta ya alizeti na vitu vingine ambavyo vinatokana na kilimo. Lengo la kuwaleta hapa kwenye Nane Nane kuonana na wadau mbalimbali, hasa wanaweza kuwasaidia kwenye masoko, na lengo ni kukuza kipato chao, na hasa wakikuza kipato chao bila shaka hiyo faida inaenda moja kwa moja kwa watoto. Na lengo la World Vision bila shaka kubwa kabisa ni kuhakikisha watoto wanaishi kwa mazingira rafiki na kukuza ustawi wao kwa ujumla. Tunatoa wito kwa wale ambao hawajajiunga kwenye vikundi vya kuweka na kukopa pamoja na vya uzalishaji, wajiunge kwenye vikundi. Kwa hiyo naamini hivi vikundi tulikuwa navyo vingi na wakashiriki wengi wakaja kujifunza Nane Nane vitu mbalimbali kama hawa wanashiriki, bila shaka tutapata teknolojia ya kilimo itakuwa zaidi, lakini uzalishaji utakuwa zaidi na masoko bila shaka yatakuwa ya uhakika, kwa sababu wanaunganishwa na taasisi mbalimbali kama BRELA, SIDO, TBS. Hizo zote zinasaidia kuhakikisha kwamba bidhaa zao zinakuwa na za hali ya juu ambayo inaweza ikahimili soko la ndani na soko la nje.
Mimi kwa jina langu naitwa Philemon Lepara Kolaiza, natokea mkoa wa Arusha, wilaya ya Monduli, ni mjasiriamali na tumekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa kuwezeshwa na shirika la World Vision. Mimi ninafanya kazi ya kilimo, lakini pia nina biashara hii ya asali. Shirika limetuwezesha kwa kutupa mizinga, lakini na kutupa elimu jinsi ya kuweza kumfahamu nyuki vizuri na faida ya nyuki, kwamba tunaweza tukapata kitu gani kwenye nyuki na hatimaye mpaka kupata asali. Kwa hiyo tuko hapa kwenye uwanja wa Nane Nane hapa kwa ajili ya bidhaa zetu kama mnavyoona hapa. Kuna asali aina mbalimbali hapa, kuna kutoka Tabora, kuna kutoka Kigoma, kuna kutoka Arusha, Monduli, Karatu, mkoa wa Manyara, labda useme Manyara pia, na Singida na hapa Dodoma pia. Kwa hiyo tunafanya biashara hii na kwa kweli imetusaidia sana, imetusaidia kwenye vikundi vyetu, kuna watu binafsi pia. Mimi niko kwenye kikundi, lakini pia ninajitegemea mwenyewe kwa kuwezeshwa na shirika. Kwa hiyo tumepata faida kubwa sana. Kwanza tumepata elimu, lakini pia tumepata kuboresha maisha yetu kutoka katika hali duni na kufika katika hali nzuri sana.
Jina naitwa Asia Kindole, nimetokea mkoa wa Iringa, AP Wasa. Mimi ni mtengenezaji wa batiki hizi hapa. Sisi tupo kama kikundi cha kuweka na kukopa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutengeneza, tunatengeneza batiki pia tunaweka na kukopa. Lakini shirika la World Vision lilitusaidia kuviunda hivi vikundi, na huwa wanakuja kutoa mafunzo na kutusaidia kwenye vikundi kutoa elimu, mpaka tukaamua kujiorganize sisi wenyewe, tukawa tunatengeneza batiki na batiki zetu zinapatikana mkoa wa Iringa, AP ya Wasa. Tunazitangaza batiki zenyewe ndio hizi hapa ambazo tunazitengeneza. Tuna batiki ya kunyunyizia, pia tuna batiki ya kuchovya. Batiki hizi tunazitengeneza sisi wenyewe kama vikundi. Karibuni sana. Sisi tunapatikana AP ya Wasa. Asante.
Mimi naitwa Joseph Daniel Kilimba, ni mwezeshaji wa mradi wa WASA. World Vision Tanzania tunashughulika na mambo mengi. Hapa mnapoona yote haya ni mishughuliko ya World Vision, lakini kikubwa zaidi ambacho nataka kukizungumzia mimi ni habari ya tunashughulikia lishe. Lishe kwa watoto chini ya miaka 5, lakini lishe kwa wajawazito, na sisi tumejitahidi sana kuwekeza lishe kwa wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Ndio kama mnavyoona chati yetu hapa, haya ni makundi mbalimbali ya vyakula. Kuna makundi 6 ya vyakula kama ambavyo yanaonekana hapa, ambayo mchanganyiko wake ndio unafanya mlo kamili wa chakula kwa ajili ya kuwawezesha watoto kuwaepusha na utapiamlo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kibanda chetu, mfurahie bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na mishughuliko mbalimbali ya World Vision Tanzania. Tunapatikana mikoa mingi hapa Tanzania, lakini kwa banda hii kwa mwaka huu hapa kitaifa tumekuja mikoa mbalimbali ikiwemo Iringa, Dodoma, wengine wametoka Kigoma, wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuonyesha kama taifa.
Kwa majina naitwa Christina Lukanya, natokea mkoa wa Simiyu, kata ya Shishiyu. Ni mjasiriamali mdogo mdogo, natengeneza sabuni na mafuta ya kujipaka. Sabuni hizi zinatengenezwa kupitia na Codric soda, mawese, white oil, na hizi sabuni zinatengenezwa, haya mafuta yametengenezwa kupitia white oil ikiwemo na vitu vya asili, mfano kama papayu, pineapple, ndivyo yanatengenezwa na ukwaju na mpapayu. Sabuni hizi zinatengenezwa na mafuta ya mise, mawese ikiwemo na glycerin na papayu. Nawaambia Watanzania wenzangu tujiunge na ujasiriamali ili watu wote watambue na sisi wanawake tunaweza. Nawakaribisha sana wateja wote waje watuunge mkono hapa Dodoma kwenye kempu letu la World Vision hapa Dodoma. Asanteni sana, karibuni sana.